Huku siku 16 za kampeni dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia zikiendelea kote nchini, mashirika yasiyo ya kiserikali na viongozi wa kidini katika kaunti ya Kiambu wametaka sheria na huduma kuboreshwa ili kukomesha dhulma dhidi ya wanawake. Askofu wa kanisa la Abundance Chapel Jason Kabera amesema migogoro nyingi ya ukatili wa kijinsia inachangiwa na matumizi ya dawa za kulevya na vilevile pombe, ambapo ametoa wito kwa wadau wote kufanya kazi kwa pamoja ili kuondoa migogoro hiyo katika jamii kwa ujumla.
Mwenyewe kabla niongee, nilikuwa nahisi, nilikuwa nafanya vitendo ambazo zinakaa kama ninaweza kulipuka na nifanye kitu mbaya. So tafadhali ongea.
Mambo ya wazee kukaa chini na kuanza kusuluhisha kesi, na hizi kesi zinasuluhishwa ni za watoto ambao hata hawajafikisha umri wa mwaka 18, ni kusema ni kueneza, wanaeneza mbinu ya vile dhuluma za kijinsia zinaweza kuendelea mbele, na ni lazima waambiwe wakome, wawache sheria ichukue mkondo yake, kwa sababu tuko na sheria na nchi yetu inaendelezwa kisheria.
Judiciary is doing everything within its power to ensure there is a campaign and the right process is used to bring those who have suffered from GBV out of the said environment and from the said actions. And that is why there are so many advocates in the ground and on the ground to ensure that they are helped, people are helped, they get the legal services they need.
Purpose of this program is to help survivors of GBV to transition from a place of abuse and a place of oppression to a place where they can adjust and live their lives productively without torture, without abuse, and they can become productive again. That program has many facets. It has psychosocial support, it has spiritual support, it has livelihood support, and livelihood support includes table banking and business support, where we give them money so that they can restart their business.